Na kitu chochote kingine kile. Nimeona kwenye mitandao ya jamii baadhi ya wanasiasa wakimsifia Mama Samia, rais wa sasa, na kutoa kashfa juu ya utendaji wa rais aliyepita Magufuli. Hii ni kuonyesha namna ya kujipendekeza ili waangaliwe katika nafasi fulani fulani ya uteuzi. Na tena nasema ni unafiki mbaya sana. Hawa wanafanya hivyo, au wanaofanya hivyo.
Subiri kidogo alafu rudia hapo.
Naomba nirudie, nimeomba nirudie. Naomba mtulie nimalizie. Nimeona kwenye mitandao ya jamii baadhi ya wanasiasa wakimsifia Rais Mama Samia na kutoa kashfa juu ya utendaji wa serikali iliyopita ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Watu hao wanajipendekeza ili ikiwezekana waangaliwe katika nafasi fulani fulani ya uteuzi. Huo ni unafiki mbaya sana. Watu hawa wanafanya hivyo kwa kutugawa Watanzania. Tunaanza kushambuliana kwenye mitandao. Tumetoka kwenye msiba, wanaturudisha kwenye msiba mwingine. Rais hayati Magufuli ni kipenzi cha Watanzania wengi. Kwa hivyo wanasiasa, msitugawanye. Aidha sisi sote tunaamini, tuna imani ya kutosha juu ya rais wetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, tena kiongozi mwenye nguvu. Na waomba sana rais tena kiongozi mwenye nguvu. Na waomba Watanzania, Rais Magufuli alituacha tukiwa moja, wenye mali na maskini tulikaa kwa pamoja. Tusijenge tabaka ya udini, ukabila, ukanda, tukapoteza umoja wetu. Wanasiasa wa taifa letu walipigania, waasisi wa taifa letu walipigania hilo usiku na mchana. Vile vile la mwisho, ningependa kukuomba rais wetu, sisi wa Pentecoste, sisi CPCT tumekuwa tuwe tunashirikishwa katika matukio mbalimbali kama hivi leo, maana hatukuwa tukishirikishwa, maana tulikuwa hatushirikishwi katika shughuli muhimu za kiserikali. CPCT na wanachama 99 na waumini zaidi ya milioni 12. Umoja wetu ni nguvu yetu. Naomba hayo kwa unyenyekevu mkubwa kwako. Aidha, kwa niaba ya CPCT ninakuhakikishia ya kwamba Rais, sisi tutakupa ushirikiano wote utakaotaka kwetu, na tunaahidi kukuombea, kuheshimu serikali yako na kutoa ushirikiano wote. Mwisho, natoa rai kwa wanasiasa wanaohubiri siasa ya chuki ya kutugawa waache, ili tuendeleze taifa letu. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Baba Askofu Peter Konki. Tuache kujipendekeza, tusirudishwe kwenye msiba, mambo kama haya. Ndio uzuri wa viongozi wa dini, huweka vitu wazi. Na sasa basi moja kwa moja nimwombe Sheikh Hamed Masud Jongo, huyu mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA, atajazia katika mada ile. Kama Sheikh Konki alitumia, amini Askofu Konki alitumia dakika 3.5 tu, na huyu atatumia dakika chache kuliko hizo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, itifaki imezingatiwa.
Mimi ninapokwenda pale msikitini Manyema, waumini wangu mara nyingi huwa wananiuliza, mbona wewe hatukuoni kuja na maandishi mkononi, unatuhutubia tu moja kwa moja? Huwa ninawajibu kwa kuambia kwamba vituko vyenu ndiyo hotuba yangu. Kwa haya niliyoyaona hapa, mkusanyiko huu ambao wako viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wa dini ya Kikristo na pengine waumini wa dini ya Kiislamu na waumini wa dini ya Kikristo mmejazana katika ukumbi huu, na pengine wako wachache wasiokuwa na dini kabisa, wasioamini dini yoyote, lakini tumekuja katika lengo moja, kuhakikisha umoja na mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania unaimarika siku hadi siku. Kwa mkusanyiko huu, na alafu sote tulipoambiwa kusimama katika dua yoyote tulisimama, dua ya Kikristo, dua ya Kiislamu, lakini hatimaye tukasimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na ule wimbo wa Afrika Mashariki. Tulisimama sote bila ya kujali dini zetu, kabila zetu, majimbo yetu, tulijali taifa letu. Kwa hiyo sihitaji kutoa maneno mengine zaidi ya hali hii ambayo niliiona. Ninawaomba ndugu zangu waandishi wa habari waisambaze katika vyombo vyao ili kuambia wananchi, sisi viongozi wa dini tuko hivi na nyinyi mnatakiwa muwe hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana. Asante sana. Naona mpaka wamesimama kupiga makofi. Hii ndio timu, kila watu walikuwa na timu. Hii ni timu ya Peter Konki na timu ya Hemed Masudi Jongo. Tunawashukuru sana, na kwa kweli ndio wanahitimisha mada. Wanahitimisha mada, tunawashukuru sana sana. Kama nilivyosema, mada zilikuwa nzuri sana.